Okay, basi ni episode ya 13 kutoka WPS Wasafi, hakuna shida. Na mambo haya. Hii ni 13, picha wanaita Twins in Love.
参赛好不好？
哎，我看就这张好啦，不错啊。
Huyu binti anasema nafikiri kwamba ni nzuri, lakini hii kala yake kidogo kama vile ni nyeusi, yani ina giza. Kwani kidogo kuwa na giza ina shida gani? Unajua kwa sababu alikuwepo hapa, akaangalia hiyo picha hapo kwenye skrini. Sasa akiangalia hiyo picha kwenye skrini, hiyo ndio sura yake ya kwanza alikuwa anatumia. Unajua kwamba hata kama ni wewe, hili swala lazima unge maji. Sio kwamba iti inang'aa sana hii picha. Ah, hebu fanya vizuri.
没有，像吸血鬼有什么不好？
Shida yake ya hii picha ni nini? Yaani kuwa serious, kwa sababu hii picha ndio ambao wanahitaji kuingiza kwenye mashindano. Udada alipokuwa mwangalia vizuri, alimwaga kinywaji. Inauma. Hey, nafikiri kwamba vinywaji vya moto hivyo.
不好意思，对不起。
Jamani, samahani, sijafanya hivyo kwa makusudi. Wewe unafanya nini wewe?
完了。
Ah, yani niende nikaoshe tena nywele tena.
把衣服换。
Inabidi niende nikabadilishe nguo. Wewe fanya usafi kwenye skrini, akamwambia. Hata mimi pazi na kwenda kubadilisha nguo. Walikataa hapo. Binti wakati anataka kuja kusogea, akiwa anaangalia hiyo picha, jamaa alichukua hizo pepa akaanza kufutafuta hapo.
认识他？
Unamfahamu huyu binti? Dada aliulizwa.
喂，我说你是不是认识？
Oya, nimesema hivi, unamfahamu huyu binti hapa? Hapana, binti alikataa. Anasema kwamba simfahamu. Akamwambia umjui?
那么大干什么？
Then why umereact kiasi cha namna hiyo?
是，
Anaambia bwana, ni bahati mbaya, yani maana yake ajali tu.
你们认识他？
Kwa wenyewe watu mnamfahamu binti?
也不能算是认识，
Akaambia bado tujamfahamu vizuri.
就跟
Yaani tunafahamu tu kama mtu wa kawaida.
什么意思啊？
Una maana gani?
有看报章杂志是不是？他是福尔摩飞扬，
Hujasoma gazeti? Ile gazeti ulimfahamu CEO Zhu Fenian.
他是叫
Ndio kakwambia kwamba ubinti ndio huko hivyo? Akamwambia hapana. Hatakiwi kuniambia. Hilo gazeti ndio jinsi ambavyo limesema lenyewe.
准就是了。
Lakini sio sawa.
准。
Sio sahihi.
说他
Wamesema kwamba ubinti alikwenda Europe kwenda kutibu majeraha yake ya kuvunjika kwa moyo.
街头槟榔西
Lakini kwa sasa hivi uko mtaani anauza betel nut. Nini?
住在台湾吗？
Wewe umeishi kweli Taiwan?
其实
Yaani ina maana kwamba hujui kwamba hizi betel nut nini hizi? Ubinti ndio vitu walivyokuwa akiuza kulikumbuka. Kwenye maonyesho kule wanafanya mambo alafu watu wananunua bidhaa hizo. Ambaye lakini sasa
他是受刺激过深了，所以想要转换身份来逃避压力。
huyu binti anataka kubadilisha staili yake ya kukaa mtaani. Yaani wao wameamua tu wamsaidie namna jinsi.
邀请，就为 了 找
Kwa hiyo kuna tafuta namna jinsi ya kuplease, yani kumtoa
怎么样？你也想参与？
ili kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Vipi? Wewe unataka kujiunga pamoja na ili binti arudi huko huko alikokuwepo? Yaani anatakiwa binti abembelezwe mpaka akubali kurudi kule kwenye kampuni yao bila kujua kwamba yule sio muhusika, wanafanana tu. Vipi? Mbona kama vile kuna shida? Wewe kitu gani mbona uzungumzi?
我要去打工了。
Bwana mimi naenda zangu kazini kwa sababu sina muda. Nishakuuliza kama una shida uniambie. Lakini hata hivyo
这些钱给你坐车，我可不被他们也。
hii pesa kwa ajili ya usafiri. Sitaki nikuone mtaani. Maanake huko mtaani kuna mbwa, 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 mbwa wa mtaa. Hao ni hatari. Wewe tafuta usafiri, kama ana mahali pa kwenda basi aende. Lakini huyu binti alijaribu kuangalia vizuri. Huyu hapa ana sura kama ya kwake. Wanafanana vizuri na kwenye gazeti ambalo binti, kwa sababu huyu ni superstar. Na mambo haya alikuwa amewekwa kwenye magazeti huko kama akiwa kama CEO wa ile kampuni ya Famosa. Na mambo haya. Ilibidi kwenda sehemu hiyo ambako yasemekana kwamba binti anafanya shughuli zake ili kwenda kumuona vizuri. Mambo haya. Maana binti ana sura kama ya kwake kabla. Ni kweli wanafanana. Na isitoshe pia enda ikaa tukapata fununu kwamba ni mapacha. Mambo haya.
小姐，你要买槟榔吗？
Messi, vipi unataka ku Liax Fendi wanafanya kazi hapa?
就是有一位小峰，我但是坐下午。
Anafanya jioni huyu, yani zamu yake ni jioni. Akamwambia nashukuru. Alimkuta binti mwingine mrembo tu ambaye anauza hizo betel nut. Kumbe shift yake ni jioni. Binti akiwa mtaani, mama anapita naye mtaani, maskini Mungu. Damu ni nzito kuliko mbege, hutakaoamini. Ni shughuli pevu. Mwana mambo hayo. Mama alikuja kumtafuta binti yake.
你
Unataka kununua beto?
不是，
Namuulizia Kishofei yuko hapa.
小凤
Kishofei anafanyaga kazi jioni.
谢谢。
Okay basi asante. Huyu ni mamake amekuja kumtafuta binti kwa siku ya kesho yake kupambazuka. Na binti inaonyesha alipo.
一定要在小凤买槟榔。
Vipi? Yaani wao tu wakimkuta ndo wanunue. Kwa hiyo wakinikuta mimi hakuna haja ya kununua. Binti anaanza shughuli yake ni kwere. Maana lazima urukeruke hapo kwa staili ya namna hii ili wateja waje. Na nguo ambazo unazovaa ndio kile kile ambacho mama alichokuwa akigombana na binti yake maskini Mungu. Mara kidogo Aisha. Aisha. Aisha.
老板，
Bosi. Kishofei umemwona? Yaani kila mtoto akija panaulizia Kishofei.
小凤，每个人都干嘛找小凤？我不要做。
Bwana hebu ondoka hapa. Amsukumiza huko alafu ni bosi wake kwa sababu amechoka. Yaani kila mtu wewe Aisha. Ah, mimi naondoka zangu bwana, sitaki hii kazi bwana. Kama ukiondoka, yani duka langu hii biashara yangu sijui kwamba itakuwaje. Da, sema kila mtu tu akija anamtaka Kishofei, Kishofei, hawataki kununua.
不知道他在不在家。
Atakuwa nyumbani, manake kule kwenye ile duka la Betonati hayupo. Alijaribu kutafuta address mahali labda huyu binti anakoishi. Umeona? Kwamba iweje huyu binti anafanana na yeye copyright kwa nini? Dada alizunguka kuna kule.
小凤在吗？
Anauliza link Shofei yuko hapa. Mama anamtafuta binti yake kila kona. Huyu naye anawaza kwa nini huyu binti anafanana na yeye. Unajua hii ni sura yake ya pili. Yaani huyu binti anafanana na yeye kama mwanzoni jinsi alivyokuwa. Nafikiri kwamba
外公，你回来啦！
babu, vipi umerudi?
刚才我出去的时候，你们在家又吵架。
Wakati nilikuwa sipo, nyewe tumegombana tena. Wewe umegombana tena.
我没有。
Mmegombana tena. Huyu ndo babu yake na huyu binti. Mrembo kweli kweli, mtoto wa kike. Hebu kuwa mwaminifu niambie. Binti anasema ndiyo babu, tumegombana.
我说今天打牌我怎么老输？
Anaambia ndo maana mimi mmegombana kwa sababu hata kwenye game shida ni nini?
倒
Huyu mzee alikuwa anacheza game akashangaa.
了，这都倒了，这要
Mtu umedondoka.
好好好，
怪不得我。
Hii sio vizuri. Weka hivi.
好了，外公不要生气喽，小凤削苹果给你吃啊。好了好了，走走。
小凤啊，你不知道，打牌这玩意儿真的很邪门。
Babu alikuwa anacheza mahjong. Mahjong ni game fulani. Akawa ameshindwa, akishindwa anajua kabisa huko nyumbani sio salama. Ndio maana alipokuwa amerudi akajua kabisa kwamba hawa wamegombana. Basi hebu twende ukale epo, epo ndio maana yake.
苹果，小凤好乖。
哎，外公。
Huyo babu hali yake sio nzuri sana. Afya yake pia sio nzuri, mguu wake pia sio mzuri.
嗯，好甜呐！
Ni tamu.
小凤削的苹果最好吃了。
Hizi kishofei hizi za kishofei ni tamu kweli kweli. Mzee anakula. Alafu na isitoshe akili yake pia sio nzuri sana mzee. Umeona mambo haya? Binti hapendi babu yake kuwa hivi, maskini Mungu. Manake kulaga mpaka nini hayo nakula.
哦，
Lakini babu
外小凤喽，甜的苹果都自己吃。
yeye anakula maswiti epo yote wewe mwenyewe. Shofe, unataka kula maepo? Alafu hicho unachokula sio epo, sio kula makaratasi hayo. Basi hebu shika na wewe. Maepo yuko.
真的吗？
Hebu leta hiyo unaokula. Hiyo ndio mimi ninayoitaka hiyo. Sasa ili ateme hayo makaratasi inabidi tu amwambie hivyo. Leta hiyo bwana, na mimi ndio hii ninataka na mimi nile. Ndio mambo hayo.
外公外公，你吃那
Sasa kula hii. Hivi huyu babu akili yake sio nzuri. Kula bwana. Kuna shida ambazo zilimkuta pia tutafahamu baadaye.
嗯，小凤你怎么吃啊？
Mbona wewe uli?
小凤吃。
Binti naye inabidi act kula makaratasi hivi. Ni tamu eh? Hayo matoilet sijui matoilet paper hayo. Na mambo hayo.
哎，不甜的外公吃。
Naendelea kula. Yaani hivyo ndivyo jinsi ambavyo anavyoishi na babu yake. Anampenda kupita maelezo.
你小凤了哦。
Anaambia kwa hiyo unanipenda? Babu anasema of course.
的宝贝，你是宝贝的宝贝，万万不疼你疼谁呀？
Nani atakaye kupenda kama sio mimi? Hebu kula, ng'ata basi kidogo.
嗯，乖乖，
Basi babu kubwa. Hivi ndivyo jinsi binti anavyoishi na babu yake. Unaona mambo haya? Ni shida jo. Huko mtaani.
没有回家。
Hajarudi usiku.
凤
Workshop utakuwa umeenda wapi?
去了，
Mama anajiuliza maswali.
死啊！
Unataka mimi niwe naogopa hivi? Niwe na wasiwasi kiasi cha namna hii?
有跟我长得这么像的人吗？真想立刻亲眼看一看他。
Huyu binti naye anadai kwamba huyu mtu ambaye anafanana na mimi kwenye hii dunia lazima nimjue na lazima nimfahamu, lazima nikutane naye. Umeona mambo haya? Dada yuko mtaani anamtafuta mwenzake huyu. Unaona eh? Mama naye yuko mtaani anamtafuta binti yake. Yaani wako hapo wanapishana hivi hivi, damu nzito kuliko mbege. Unaona mambo haya? Nakumbuke mama sio huyo binti anamtafuta, lakini sasa huko kuna lidude hivi, upepo wakati unapiga linakatika, sijui limeoza, na mambo linadondoka. Binti akawa amepishana na kwa sababu huyu ni mamake, si pacha huyu.